Ilitolewa kabla ya kuja ligini. Victor Haki Akwanyi, Lucas Kungu Maina, tafuta Paul Osama, Osama Paul, wanafika sana katika eneo la hatari kwa AFC Leopards.
Alitaka kumchenga kabisa, alikuwa nafasi ya kuchip tu juu ya mlinda lango yule Afrika Tasi, lakini alitaka amchenge mwanzo kabisa kabla ya kumalizia nafasi. Nafasi nzuri Paul Osama, najua wazi kweli kwa ni
Na pia alianzisha mchakato wa kuweza kuwasajili mashabiki.
hata wana kadi zile za wanachama rasmi.
Hassan Beja Shoka naileta nani cross huku James Kinyanjui, Kelly Okonji Madada ameizuia,
Nafasi nzuri, alikuwa na nafasi pembeni Hassan Beja akamchukua uzuri Dennis Munyovi akamimina krosi tamu ile, lakini aliuzuia Kelly Okonji Madada kwa amepiga kibao uzuri tu James Kinyanjui. Lakini
Kenya anakwenda kuiondoa Mendy. Mark Mwaniki napiga kumtafuta Joseph Irungu Waithera, ameshindwa Casey. Joseph Irungu Waithera, bado Joseph Irungu anaiandaa mwisho kwake Lewis Wanjala, misuli imetuna kwa Casey.
transition nzuri kutoka kuzuia kwenda kushambulia. Alionekana kulemewa kabisa Casey Odhiambo, alikuwa na utulivu mkubwa. Joy Irungu Waithera akamegewa utamu ule Levis Wanjala Omondi, lakini alikuwa
Congratulations kwanza, mpira umechezwa lakini goli na ushindi sijaona. Tatizo la leo limekuwa wapi? Na labda zungumzia mechi kwa dakika zote 90.
For me, naweza sema it's a plus for me because we are creating a lot of chances. It's just a matter of being clinical in the 18-yard area and scoring.
Coach, ilifanya mabadiliko kwenye kipindi cha pili na mfumo wako ukakuwa tofauti kidogo, nikahisi ni kana kwamba umeiari kuweza kushambulia kutoka pembeni na haukuendelea kudominate kwenye kiungo. Labda mabadiliko ambayo uliyafanya yalikusaidia.
Ukiangalia poa, tumeingiza kijana mdogo of which bado ana grow na bado anazidi ku get better each and every step of the way, because tulikuwa tunataka ku create numbers kwa midfield na tume get, but a little bit imekuwa slow, but bado tunaigrowisha tu pole pole.
Labda kitu gani ambacho unaenda kukifanyia kazi mechi ijayo? Upo nyumbani dhidi ya Shabana.
We have to work on our transitions because our transitions ndo imekuwa ni problem sana. But again, pia scoring ime let down a little bit, but we're still building, and it's coming.
Leo ni kipi ambacho hakijaenda sawa, kocha?
Mwanzo nasema tumekuwa tumewapatia a lot of time wakiwa na ball, so unajua ukiangalia the moment unapatia team time wacheza ball tena inakuwa ni kama nyinyi mna chase ball kila time, inakuwa ni ngumu kucheza. So inakuwa leo tumekuwa tujacheza mchezo si ucheza. Naweza sema ijekuwa ukiangalia safu zote zijakuwa zijamiliki, lakini naweza sema kongole kwa defense line kwa sababu at least wamejaribu ku keep clean sheet, but hapo mbele tume struggle sana a lot juu that injury ya last minute pia kuna vile imetucost, kwa sababu ukiangalia tactically tulikuwa tumeprepare na ule Mgane, sasa imekuja sasa ikakuwa ni makeshift, imetuumiza kidogo, yeah.
Kocha, umefanya mabadiliko, ukamleta Aguero, ukamleta Kuloti, lakini bado hawakuwa wanaonekana kabisa kwenye kipindi cha pili. Labda ni vitu havikuenda sawa kulingana na vile ambavyo ulikuwa umewapa maagizo.
Nadhani vitu hazikwenda sawa kwa sababu yale maagizo tuliwapatia kuingia pale ndani kufanya, nadhani hawakufanya. So vile hawakufanya, naweza sema mambo leo haijakuwa poa kabisa, yeah.
Kitu gani ambacho unaenda kukifanyia kazi mechi ijayo unacheza dhidi ya Kariobangi Sharks?
Nadhani itabidi tuwakie kukeep ball, itawakia pia itawakia transition zetu, tutawakia pia at least vile tunaweza handle ball kwa hiyo ndio nadhani imekuwa the most undoing leo, na nadhani at least tutarekebisha.